Mnara kanipa mama, njoo pwani njoo, siibi sikunyang'anya, njoo pwani njoo.
Mama, mwana mtihani ya dada Fau karibu kapata yote, mimi nimepata 8. Naona Dafau kanishinda, amepata karibu yote.
Mama, utakuwa amefanya mwenyewe, hajapewa majibu hivyo unamwonea.
Afu wewe shakukanya, nimekwambia kaa kimya. Anafanya nyuma utakuwa unamwonea. Huyo apate hizi maksi zote azitoe wapi? Mimi namjua SIWATU hana akili hii. Ni lazima kuna kitu kimekuwa hapa. Lazima wewe kuna mahali umechungulia au
Usingeweza kulala hapa nje. Kwa jinsi ulivyokuwa malaya wewe mwanaume. Yaani mimi nimekaa huko ndani nimekaa nasubiri hata unisumbue sumbue tu.
Jamila, kesho kutwa
Ndio kaka.
usije ukazingua.
Moyo wangu unaniuma, umeondoka umeniacha mama, mateso yananiandama, peke yangu siwezi simama, nguzo yangu umeanguka, mshumaa wangu umezimika. Ni nani wa kunifuta haya machozi? Simanzi giza tele mbele sioni. Ni nani wa kunifuta haya machozi? Simanzi giza tele mbele sioni. Mama, mbona umeniacha mama? Mama, nakukumbuka mama. Mama.
Mama, mbona unapenda kumpendelea SIWATU?
Hebu kaa. Mwanangu kipenzi. Nimempendelea SIWATU na nini?
Tumemnunulia madaftari mapya, afu mimi hujaninunulia. Au kisa iko la 7, pepa zangu tu zimebaki 2.
Makaunta mapya?
Ndio.
Wewe SIWATU. Hebu njoo hapa. Wewe SIWATU.
Ndio mama.
Una makaunta mapya?
Ndio mama.
We koma, uso mama yako. Mama yako kashakufa. Mimi mamangu mimi na dada yangu tu basi.
Hebu yatoe. Ina maana ndio hili tu?
Hapana mama, yapo mawili, lingine nimekusanya la hisabati.
Hivi wewe SIWATU, umepata wapi pesa za kununua makaunta mawili?
Nimeokota mama.
Wewe uso mama yako, mama yako kashakufa.
Afu wewe SIWATU, hauruhusiwi kumiliki daftari mpya kabla ya kipenzi changu hajanunua madaftari. Mwanangu mimi hajanunua daftari, wewe unatoa wapi uwezo wa kununua madaftari? Kuanzia leo, ukitaka kununua kitu chochote kipya, uhakikishe unapata ruhusa kwangu. Hauwezi kuwa na vitu vipya afu mwanangu anasononeka. Yaani natakiwa atangulie watoto wangu na wapate vitu vipya, sio wewe. Sasa hilo ulilokusanya hilo baki nalo. Lakini hii kuanzia sasa ni mali ya mtoto wangu. Shika.
Asante mama.
Utakuwa unaandikia hivi. Haiwezekani anunue makaunta mapya wakati unatumia ya zamani. Wewe takataka. Toka mbele ya macho yangu.
Mama.
Mara.
Huu mguu ni wa kwako. Nilikuwa nafuata hela yangu.
Kakaangu, ni kweli kabisa kama unavyosema, ni sahihi kabisa. Wala hukupaswa hata mpaka unifuate kakaangu. Lakini imetokea changamoto kidogo kakaangu. Naomba univumilie kidogo. Kuna watu ambao hawajapeleka pesa kwa kijumbe. Na taratibu ya kibati chetu, yani kabla hata kama ni mtu mmoja hajatoa huwezi kupewa pesa. Siwezi kupewa pesa nusu kakaangu. Naomba univumilie mpaka kesho kutwa nakupa hela yako.
Jamila, wewe ulisema usipotoa mapema unapigwa faini.
Ni kweli kaka.
Sasa kwa nini wao hawajapigwa faini?
Hata wao watapigwa faini. Ndio maana hata mimi ile juzi nikawa nimekimbizana ili nisilipe faini. Kwa hiyo wenzangu wameshindwa kupata na watalipa na wao faini. Lakini wamenicheleweshea mimi leo sijapewa. Lakini nina uhakika kesho wote jioni watakuwa wamekamilisha. Kesho kutwa nakupa pesa yako kakaangu. Kweli nivumilie kakaangu. Kweli sijapenda hata mimi kilichotokea. Yaani sijafurahi hata ni mpaka unifuate tena kakaangu, na mimi nilikuomba mwenyewe.
Jamila. Jamila. Kesho kutwa.
Ndio kaka.
Usije ukazingua.
Kweli kabisa kaka. Yaani uhakika kabisa kesho kutwa nakupa.
Sawa. Hata hivyo acha nirudi nilikotoka. Maana alikuwa anakufuata wewe.
Sawa kakaangu, asante kwa kunielewa. Nyinyi mmemfanya nini Maria? Mbona kakasirika hivyo? Mmemfanya nini mzee wa wangu? Sio kwa kuta mmempiga mtoto?
Hapana. Mama mkubwa, Maria amekasirika kwa sababu amepata maksi ndogo ya mtihani.
Maksi ndogo?
Ndio.
Kwa hiyo mitihani mmeshapewa tayari?
Ndio.
Haya, hebu nendeni mkabadilishe nguo mlete hiyo mitihani yenu hapa.
Sawa.
Maria! Badilisha nguo mwanangu na ulete huo mtihani wako hapa.
Mama, umeona nimepata 14 chini ya 50, nimefeli.
Hapana mwanangu Maria, hujafeli.
Kwani nimefeli?
Umejitahidi. Umejitahidi sana maana hujapata sifuri mwanangu. Umefanya. Sawa? Usikasirike, umejitahidi sana.
Na unaona mwingine nimepata 8 chini ya 33, nimefeli.
Hapana mwanangu.
Pata 8 chini ya 33, nimefeli.
Hapana mwanangu, hujafeli. Hata hii 8 pia umejitahidi. Maana kuna ambao watakuwa wamepata 0. Wewe hata wewe hapa lazima kuna mtoto pia umemshinda. Kwa hiyo usilalamike kiasi hicho, sawa? Tena nani? Ungekuwa umepata 0 ndio ungekuwa umefeli. Lakini hivyo umejitahidi sana.
Dada Fau kapata mengi kanishinda mimi.
Fau hakushinda?
Ndiyo, kapata karibu zote.
Wewe Fau. Fau. Hebu njoo na hiyo mitihani yako hapa.
Mama, mwana mtihani ya dada Fau karibu kapata yote, mimi nimepata 8. Naona dada Fau kanishinda, amepata karibu yote.
Fau mwanangu. Hongera sana mwanangu.
Asante.
Umejitahidi mno.
Asante mama.
Umejitahidi sana.
Asante.
Na wewe Maria mwanangu, hutakiwi kuhuzunika na wewe umejitahidi. Mimi ninaamini hapa kuna mtu wa kumcheka. SIWATU atakuwa amepata 0. Lazima atakuwa amepata 0. Kwa hiyo hapa kutoa huzuni yako inabidi tumcheke SIWATU. Si ndio?
Ndio.
Wewe SIWATU. SIWATU. Leta hiyo mitihani yako hapa. Shika, hebu shika mitihani yako. Yaani tumcheke. Fanya haraka basi.
Mama, si unaona SIWATU ndo kafaulu vizuri, mimi nimepata 8.
Wewe SIWATU. Majibu nani kakupa? Nani kakupa majibu ya mtihani?
Mama mkubwa, nimefanya mwenyewe kwa akili yangu.
Itakuwa kapewa majibu na mwalimu wake au nakutaka mchungulia mwenzake.
Ni kweli mwanangu. SIWATU. Usinifanye mimi kichaa. Ninajua huna akili ya majibu. Umepata wapi hiyo nguvu ya kupata 50 ya 50? Umepata wapi uwezo wa kupata haya matokeo? Mwanangu Maria hajapata hizo max, wala mwanangu Fau hajapata hizo max. Wewe uje ukapata hizi max zote, umepata wapi majibu? Yaani nataka uniambie wewe, SIWATU. Usinitafute ubaya. Niambie nani kakuonyesha majibu?
Mama mkubwa, sijamwigia mtu yoyote, nimefanya mwenyewe.
Dada SIWATU ana akili, kapata 50 ya 50.
Afu wewe koma Fau. Fau. Unaniingiliaga sana kila kiongea na huyo nani wako ana akili gani? Huyo hapa kafosi haya majibu sio ya kwake, lazima atakuwa na mahali ameangalia. Wewe uniambie SIWATU ni nani kakupa haya majibu? Lazima nionane na huyo mwalimu wako aniambie. Kwa nini anakuandikia? Kwa nini anakupendelea wewe upate hizi marks ambazo huna hiyo akili wewe?
Mama, utakuwa amefanya mwenyewe, hajapewa majibu hivyo unamuonea.
Afu wewe shakukanya, nimekwambia kaa kimya. Anafanya nyuma utakuwa unamwona huyo apate hizi marks zote azitoe wapi? Mimi namjua SIWATU hana akili hii. Ni lazima kuna kitu kimekuwa hapa. Lazima wewe kuna mahali umechungulia au huyo mwalimu wako kakuonyesha.
Mama, huyo hapa labda mwalimu wake kampa majibu au kachungulia kwa mtu.
Hiyo ni kweli mwanangu. Maria anachosema yuko sawa. Achana na huyu nani naye huko anaongea nini?
Eti uniambie hizi marks zote umepata wewe kwa akili gani uliokuwa nayo darasani wewe? Hauna kitu chochote. Hebu kwanza shika mtihani wako. Toka. Wewe kwanza hebu rudisha, nipe. Hii mitihani haistahili, hii ni ya kwenda kuchoma. Yaani lazima nikaichome hii, haiwezekani nikakaa na vitu feki ndani. Lazima hii nikaichome. Hii ni ya kwenda kuchoma moto hii. Huwezi kupata 50 kwa 50. Na kama kuna mwalimu wako anakuonyesha haya majibu au mwanafunzi mwenzako anakuonyesha haya majibu ukapata hivi, haiwezekani. Mimi siwezi kukaa na vitu feki ndani. Lazima nikaichome.
Ndiyo mama, ichome moto.
Ndiyo mwanangu, na lazima tukaichome. Alafu kwanza toka hapa mbele yangu, toka. Shenzi mkubwa wewe. Shenzi wewe. Penzi changu. Utafanya vizuri, utamshinda vizuri. Yaani lazima utafanya vizuri kuliko. Hii sio akili yake. Wewe unadhani hapa kaandika yeye? Si watu waandike, ana akili gani ya kuandika?
Mama, unataka chungulia huyo.
Nimekwambia hana akili hiyo. Kwa hiyo na wewe jitahidi utapata tu maksi nzuri. Sawa mwanangu? Usihuzunike.
Toka. Naomba utoke hapa nyumbani kwangu. Sitaki mimi kukuona. Kwanza sisi unanuka harufu gani? Na ndio maana uliongea pale ndani mwangu katika sababu ya uchafu wako. Mtoto wangu sitaki akisikia kichafu chako na akatapika. Naomba utafuta mahali pa kulala. Si utalala hapa, si utalala hapa, mimi sijui. Sitaki kuona ndani kwangu. Nilijua tu usingeweza kulala hapa nje. Kwa jinsi ulivyokuwa malaya wewe mwanaume. Yaani mimi nimekaa huko ndani, nimekaa nasubiri hata unisumbue sumbue tu, hujanisumbua hata kidogo. Kwa hiyo umeenda kulala kwa wanawake zako, si ndio? Yaani nimekutimua huko ndani mmoja kulala hapa nje, umeondoka, si ndio? Umeenda kwa malaya zako. Maana uko umelala hapa nje, ungeweza kunisumbua hata kunigonga hata mlango nikupe hata shuka. Lakini wapi ulishindwa kuvumilia, si ndio? Kwa hiyo unipendi mimi, si ndio Boka eh? Mshindwa kuvumilia usiku mmoja tu. Kwa nini unakuwa hivyo mume wangu?
Majabu, una matatizo gani? Umenitimua usiku nisilale, nimelala hapa. Unakuja unaniambia tena nimeenda kulala kwa wanawake zangu. Wewe ulitoka usiku ukanikosa hapa.
Hata kama sijatoka. Lakini ungekuwa umelala hapo nje usingeweza kuvumilia wewe baridi. Ungenigongea hata mlango nikupe hata shuka. Kwa nini unafanya mimi hivyo Boka? Kwa nini unipendi, si ndio eh? Hamna shida. Kwa nini unaninyanyasa Boka, si ndio? Hamna shida.
Wema vipi? Fanya mpango basi baadaye tukutane kwenye ile chimbo letu basi.
Mimi sipo, nimetoka, nimepata na matatizo, mimi nimesafiri.
Ah, umesafiri? Poa basi, kama vipi ukirudi fresh. Lakini usije ukazingua. Poa.
Umeondoka, umeniacha mama, mateso yananiandama, peke yangu siwezi simama, nguzo yangu umeanguka, mshumaa wangu umezimika. Ni nani